Nikizungumza na wakulima, siwachi wakulima kama sijazungumza wajasiriamali pia. Huu hali gani mtazamaji wa halmashauri ya wilaya ya Monduli? Hii hapa ni Pre 88 kuelekea maadhimisho ya siku ya 88 yanaenda kufanyika kimsingi kule Njiro, na halmashauri la Monduli imekuwa ikitumia maonyesho ya 88 kuelimisha wakulima, lakini pia watu wanaojikita pia kwenye masuala ya mifugo na uvuvi. Na kwa wakulima sasa, banda la 88 naweza kusema Pre 88 imewafikia wakulima na wajasiriamali na wako Mto wa Mbu kimsingi, na imebakia siku moja kuhitimisha siku yao. Wakulima wapata nafasi ya kuonyesha mazao yao mbalimbali, yakiwepo miche ya lishe ambayo inatoa matunda mbalimbali, lakini pia kwa wale wanaolima kujua ni kiwango gani au ni aina gani ya udongo ambao wanaweza kutumia kuweza kupata mazao yao kupitia ule udongo. Na kama itoshi basi, kwenye banda lao ambalo wameliandaa hapa Mto wa Mbu, eneo la mnada wa zamani, wao wameweka kile kipimo cha kupima udongo. Tumezoea kupima bila kuzingatia udongo upi unafaa. Wewe ukifika kwenye banda letu ambalo limewekwa hapa kwa ajili ya kuelekea yale maadhimisho ya 88, unakuja unapima udongo wako afu unapata cheti unapima. Tuna mambo mengi, wajasiriamali ni wengi na watu wa lishe ni wengi wanaokupa elimu mbalimbali kupitia viungo, lakini kupitia unga wa lishe, kupitia mafuta, kupitia zile mikono ambayo imetengeneza mafuta mbalimbali ya liquid na manisa sofa cleaner, lakini pia yale masinki ambayo yanaoshwa kwa sabuni za maji, lakini tuna mafuta ya nazi, lakini pia tuna vitu vingi na kibao, si ndio? Fuatana nami kuanzia mwanzo tukio hili mpaka pale hitimisho, si ndio? Twende tukamsikilize mjasiriamali mmoja mmoja, lakini pia yule mkulima anayeuza mazao yake na kutoa elimu kwa wakulima, wana yapi ya kueleza.
Kwa jina naitwa Pamela Steven Ijumba, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Monduli. Katika azma ya maonyesho haya yaliyofanyika katika kata ya Migungani Monduli, lengo kuu ni kuhakikisha mkulima anajifunza zile mbinu bora za kilimo, lakini hata katika mazao aliyoyavuna aweze kufanya tathmini. Je, kwa msimu uliopita 24 25 alipata nini na 25 26 amepata nini? Kwa hiyo kwa muktadha huo tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli kwa kutuwezesha sisi kama division kwa ajili ya maandalizi mazima ya maonyesho haya. Vile vile kama halmashauri ya wilaya Monduli tunawakaribisha sana wakulima, wafugaji na wavuvi katika maonesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini. Na kauli mbiu yetu inasema tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya 2050. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima katika maonyesho yao ili kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo, kwa sababu mbinu hizi kadiri siku zinavyozidi kwenda zinabadilika, zinabadilika, zinabadilika. Karibu sana banda la Monduli, karibu sana halmashauri ya wilaya ya Monduli.
Kwa majina naitwa Mr. Theobald Emmanuel Ngobia, ni mtaalamu wa kilimo. Karibu Monduli. Tunapima afya ya udongo kwa kutumia mashine ya kisasa kabisa kutoka kampuni ya Agrocare, ni soil scanner ambayo inapima afya ya udongo. Mkulima anachukuliwa sampuli ya udongo shambani, alafu akifika ofisini tunampimia. Kwani tunapima afya ya udongo? Tunapima afya ya udongo ili kujua ubora wa shamba letu ulikoje. Ni muhimu kupima afya ya udongo ili wakati wa kununua mbolea tujue ni aina gani ya mbolea ya kutumia shambani na kwa kiwango gani kinachohitajika kwenye shamba husika. Hivyo tunapunguza gharama za kununua mbolea nyingi bila sababu. Lakini pia tunajua hali ya udongo wetu ukoje. Dukani ukienda kununua mbolea utakutana mbolea mbalimbali zenye virutubisho mbalimbali. Ni muhimu kurutubisha shamba letu ili mmea ukue vizuri uweze kupa chakula kizuri. Baada ya pimiwa afya ya udongo, mkulima tunampatia certificate ambayo ni cheti kama hichi ambacho kinaonyesha taarifa zake na hali halisi ya afya ya udongo wake. Pia tunamtafasiria majibu mbalimbali ambayo yametokana na kipimo halisi tulichotoa kuhusu afya ya udongo wake. Karibu sana Monduli, tukupimie afya yako. Tukutane Nane Nane kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 Mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2026. Karibu Njiro Nane Nane kwenye maonyesho ya wakulima. Asante sana.
Naitwa Naomi Martini, afisa kilimo kata ya Migungani. Tuko kwenye maonyesho ya Pre Nane Nane kwa wale wakulima ambao hawawezi kufika Njiro. Tupo hapa kata ya Migungani, tuna maonyesho ya bidhaa mbalimbali ambazo zimepandishwa thamani. Tunawakaribisha sana wale wakulima ambao hawajafanikiwa kuweza kufika Njiro kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kuna mafunzo mazuri sana, karibuni sana. Na kuna wakulima ambao wameimprove kabisa, wanatengeneza bidhaa zao na wanapata masoko. Karibuni sana.
Karibuni Yorodan, tiba lishe ama tiba mbadala kwa magonjwa mbalimbali. Tuna bidhaa nyingi sana za afya, lakini nitaelezea bidhaa moja ambayo inapambana na magonjwa ya mifupa kiujumla. Dawa hii ni maalum ambayo tumeiandaa kwa matunda mbalimbali. Kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kutibu magonjwa yote yanayohusiana na viungo ama misuli ama mifupa. Husaidia kupambana na magonjwa ya gout, baridi ya bisi, lakini pia husaidia kuondoa maumivu ya mgongo, kiuno, maumivu ya nyonga, maumivu ya viungo kufa ganzi, lakini pia husaidia kuondoa maumivu ya mgongo, kiuno, miguu inauma, inavimba, inakufa ganzi, inawaka moto. Zaidi pia husaidia kuongeza ute kwenye joint pamoja na kuondoa ganzi sehemu mbalimbali za viungo. Dawa hii inaitwa dawa ya mifupa, ni moja ya dawa bora na best kwa wakati wote kwa ajili ya kutibu magonjwa ya mifupa kiujumla. Asante sana.
Jina naitwa Baltazari Emmanuel, ni bwana shamba wa kampuni ya Bayer Life Science Tanzania Limited ambaye na hudumia wilaya ya Karatu na Mbulu. Tunahusika na uzalishaji wa mbegu na usambazaji wa mbegu za DK, ambayo tukianzia na DK 831 ni mbegu ya muda mfupi sana, inachukua siku 30. Na kwa ekari moja mkulima akitunza vizuri anapata gunia 28 mpaka 32 kifuata ile kanuni bora ya kilimo. Hii ni Roundup ya kampuni yetu inaitwa Roundup 360, ni sumu ya kuua magugu, na matumizi sahihi kwa mkulima tunamshauri aweke cc 250 kwa pump, na kwa yale magugu sugu kama sangari tunamshauri mkulima apige cc 300 kwa pampu moja.
Hii ni meza kutoka Mviwa Arusha, na unayoona hapa hii ni chia seed ambayo kazi yake ya kwanza inachochea afya ya ngozi kama unavyoona. Ya pili inapunguza dalili za kuzeeka na au kuchoka. Ya tatu inachochea mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kama mnavyoona hapa. Inaongeza nguvu mwilini, inaongeza ukuaji wa mifupa, pia inachochea afya ya ubongo na kuondoa kuchoka, na pia inarudisha ute kwenye magoti na kutibu magoti. Hii hapa ni saumu au tangawizi ambayo pia hii inachanganyiko wa mdalasini. Pia inasaidia vitu vingi sana, mfano kama unakuwa unachoka, hii inapunguza kuchoka na pia inaboresha ngozi ya mwili, na pia inaweza kuondoa sumu mwilini na vidonda vya mdomoni na mengine mengi.
Kwa majina naitwa Janeti Msami, ni afisa kilimo wa Migungani. Hii hapa ni German tea. German tea husaidia kinga na tiba katika mwili. Matumizi yake unatumia kwenye kutumia kupikia chai, kutengeneza juisi au smoothie. Utachuma majani kadhaa, utachanganya kwenye smoothie, utablend, utakunywa kwa kuimarisha kinga ya mwili na tiba kwenye mwili.
Habari, kwa jina naitwa Dorcas Emmanuel Bainet. Tuna mimea mbalimbali ya matunda, mfano mmea huu wa strawberry ambao tunda lake lina faida, mfano kwenye kutengeneza zile aina za maziwa zinazoitwa yogurt. Pia ni tunda ambalo linaimarisha afya ya mwili, lakini pia mti wake au mmea wake unatumika kama mapambo katika nyumba. Kwa hiyo ni mmea mzuri ambao una faida kwetu sisi sote.
Kwa majina ninaitwa Mama Anna Chua, ni mwanakikundi wa Economy Group Products. Tunajishughulisha na uzalishaji wa vitu mbalimbali. Tuna kilimo cha giligilani kama unavyoona, hizi ni hali ikiwa katika mbegu. Kwa hiyo tunapanda, tunafanya huduma zake shambani mpaka inakomaa na kufikia mavuno. Ikishakauka basi tunaichukua, baada ya kuichambua vizuri, tunaingiza kwenye mashine na kuisaga, tunapata unga wake.
Unga huu tunautumia kwa manufaa mengi. Zamani tulijua giligilani ni kiungo labda cha chakula hasa pilau, lakini kwa leo tumegundua kuna faida nyingi. Mojawapo ni kuboresha mfumo wa umeng'enyo wa chakula, kupunguza gesi, asidi na kuvimbiwa, lakini pia kuimarisha kinga za mwili. Ina vitamini A na C.
Majina naitwa Beatrice Kinoko, ni obia wa kampuni ya New Life, kampuni moja nzuri inayotengeneza mbolea iliyo nzuri kabisa ya asili. Mbolea hii imetengenezwa kwa kinyesi cha ndege. Hii mbolea iko katika asili ya liquids, yani ni mbolea ya maji. Mbolea hii ina mnato, yani ina asili ya gundi. Hii mbolea kazi yake ni kurutubisha ardhi, udongo uliokufa, inarudisha udongo katika asili yake nzuri na kukusaidia wewe mkulima kwenda kuweza kumanage mambo ya kilimo.
Kwa majina naitwa Kelvin Akio, natokea Bivac Company, tupo Arusha, mitaa ya Njiro, na tunajihusisha na uzalishaji wa bidhaa tofauti tofauti za lishe, na hapa nimeshikilia maharage lishe. Maharage haya yanaitwa 36 bean, yanapatikana pale Bivac, lakini pia maharage haya tumeongeza thamani, tumezalisha unga, lakini pia tunazalisha pia cookies za maharage. Tuna unga mwingine ambao ni tunaoita lishe tamu. Huu unga ni mahususi kwa ajili ya watoto kuanzia umri wa chini ya miezi kuanzia miezi 6 kuendelea mpaka chini ya miaka 5. Huu unga una protini nyingi na unaongeza uzito, lakini pia unaongeza hamu ya kula kwa watoto. Na tuna bidhaa nyingi sana za lishe, na hapa zipo tofauti tofauti. Tuna nyingine ambayo ni lishe maharage. Hii bidhaa tunazalisha kupitia mahindi lishe pamoja na maharage lishe, na ina kiasi kikubwa cha madini ya iron pamoja na zinki, lakini pia na vitamin A.
Tumekuja kama wajasiriamali, tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Tuna bidhaa za sabuni, sabuni za sofa kwa ajili ya kusafisha sofa, kusafisha mazulia, tunasafisha pochi za kina mama, pia tunasafisha mahema pamoja na matente ambayo yamechafuka kwa Kempuvision. Pia tuna sabuni kwa ajili ya tiles cleaner. Tunasafisha sinki na tiles. Sabuni hii ni nzuri na the best one. Kwa kweli ukijaribu ni nzuri sana.